Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes. Hello, my everywhere people, my True K family. Today I'm here with my one and only. Sema hello. Sema hello. Hello. Kuja nisalimie. Kuja. Yes. Leo niko hapa na kasichana kengine karembo sana, tukiwa tu wawili. Tumesema leo tuwarekodie video tukiwachezea muziki ama tukicheza ngoma kwa sababu baba ya huyu ni msanii mwenyewe. Ila ndugu yangu, karibu sana.
Naam, naam.
Leo nimeanza na madoido kwa sababu umeniachia huyu, japokuwa na joto.
Oh, ndio ndio.
Ni aje?
Niko fiti kabisa.
Karibu, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kaka.
Yes.
Ndio, ndio.
Leo umesema unipige surprise na malaika wote wawili.
Leo nimesema lazima wakutembelee waje kukusalimia.
Ehe. Okay.
Maana sisi kwetu Tanzania tunasema wewe ni kama ba mdogo, ba mdogo wao.
Yeah. Ba mdogo. Ba, okay.
Kwa Kiingereza nyewe mnasema uncle.
Anko.
Baba mdogo.
Kweli.
Yes.
Sasa mimi ni anko, Uncle J.
Eh,
Sawa? Nikumbusha Kanumba bwana.
Uncle JJ.
Uncle JJ eh. Vipi lakini?
Ndio, ndio. Kwa salama kabisa.
Mimi niko poa pia.
Ndio, ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu maana ni mwema siku zote.
Ya. Ndio, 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 ndio.
Karibu niambie.
Ah, kwanza kabisa ninahisi kabisa kwamba leo ni siku ya tofauti kwangu na ninajisikia sana kumshukuru Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ningeomba kabla ya yote, kabla ya kukueleza kilichonileta, nafikiri kwamba tungeanza na maombi.
Mhm. Ba.
Tuombe.
Aha.
Ni vizuri tuombe kwa sababu Mungu ndiyo muweza wa yote, ndio anayetupa kila kitu tunachokihitaji.
Amen.
Ndiyo, ndio. So tunaweza funika macho tuweze kumwomba Mungu.
Haina haina neno.
Tuombe.
Funga macho ama. Mhm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo takatifu, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema yako kuweza kunifikisha kwenye ofisi ya ndugu yangu, rafiki yangu ambaye amesimama katika mambo yangu haya na katika matatizo yangu haya. Amepigana usiku na mchana, ametoa nguvu zake, ametoa pesa zake mfukoni, ametoa muda wake bila kujali chochote. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya kutuunganisha. Nilikuja kama mnyonge, lakini ninaona kabisa kwamba ukanipatia rafiki yangu ambaye amepambana na kunitia nguvu. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako inayotupa nguvu kila siku. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya watu wote na familia kubwa kabisa ya True K TV. Watu wote mahali popote walipo, walioko UK, walioko Uganda, walioko Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo, walioko Australia, walioko Belgium. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu hawa watu tokea tumeanza hizi kesi, ninaamini kabisa kwamba kuna watu waliojitoa kabisa kufunga kwa ajili ya jambo langu, na kuna watu walijinyima hata kula kwa sababu ya ule mzigo ambao umeweka ndani yao kwa ajili ya kuhakikisha mambo yangu yanakwenda salama. Ninajua kuna watu wamejitoa kwa ajili ya watoto wangu kuwaombea usiku na mchana. Baba, ninaomba usiwapungukie mahali popote walipo, waliosapoti kipesa, Mungu ukawakumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua kabisa kwamba nilipo hapa sina cha kuwapa, lakini nimejawa na moyo wa shukurani kwao. Ninaomba Mungu kamkumbuke kila mmoja aliyejitoa, hata yule ambaye alinihurumia tu na hajawahi kuniona. Pia Mungu, ninajua umeweka moyo wa upendo ndani yake. Ninaomba Bwana usiwasahau.
Ninaomba Mungu uwakumbuke mahali popote walipo. Lakini zaidi zaidi ninaomba umkumbuke ndugu yangu kama jinsi alivyosimama kidete kwenye jambo langu, vivyo hivyo mpatie hekima ya kuweza kusuluhisha mambo ya watu wengine pia, ili aweze kwenda na ndoa ziweze kuponywa. Asante Mungu kwa sababu ya kunifikisha hapa. Ninaamini mazungumzo yetu yatakuwa na amani, yatakuwa na kibali. Asante Mungu kwa ajili ya familia nzima ya True K TV Baba. Ninaomba uwabariki na kuwapa neema. Asante kwa kikao hiki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Barikiwe sana ndugu yangu.
Wow. Asante sana ndugu yangu. We, kumbe ni muombaji mzuri.
Amen. Nimeamua kutangulia kwanza na maombi kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba ni Mungu tu.
Okay.
Hata kufika hapa ni Mungu amesaidia.
Kweli.
Wewe unaelewa kabisa mambo yalivyokuwa magumu mpaka sasa mambo yalipofikia. Yaani ninasikia tu kusema kwamba ni Mungu tu aliyefanya mpaka sasa hivi nikafika hapa pamoja na watoto wangu.
Kweli.
Ndio maana hata Mungu amenipea wimbo, ninasikia kabisa kuna wimbo ndani yangu unaimbwa. Unasema ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kila nikikaa nasikia tu ni Mungu tu, hapa ulipofika ni Mungu tu. Kumaanisha Mungu anajaribu kunikumbusha kwamba sio uwezo wangu. Yawezekana katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa na mabaya yaliyokuwa yamepangwa, lakini kwa sababu Mungu yuko mbele yangu na Mungu ndiye mtetezi wangu, atabaki kuwa Mungu tu.
Amen. Amen.
Kuna wimbo unasema, tumevuka milima na mabonde, hapa tulipofika ni Mungu tu. Tumevuka milima na mabonde hii, hapa tulipofika ni Mungu tu. Kuna mengi tulikutana nayo yalituvunja moyo. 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 Lakini tulijipa moyo kwa sababu tunaye Mungu. Lakini tulijipa moyo kwa sababu tunaye Mungu. Kwa sababu pasipo yeye tusingefika hapa leo. Oh, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Hapa tulipofika ni Mungu tu.
Oh.
Ni Mungu tu. Hapa tulipofika ni Mungu tu. Ya, kiukweli ndugu yangu ni Mungu tu.
Hey. Kongole ndugu yangu.
Ni Mungu tu. Ninasikia shukurani ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana. Kumshukuru Mungu sana.
Asante. Nami nafurahi nikiona nafanya kitu kama hicho. Unajua mimi kuimba nasi.
Naam, naam.
Kuimba hiyo ni talanta yako ndugu yangu, nimekuachia.
Ni talanta pia. Ndio maana hata Biblia inasema Mungu alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa walimu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye nafasi yake.
Kweli ni kweli.
Lakini yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Wala hakuna aliye zaidi.
Amen, kweli.
Amen.
Karibu sana ndugu yangu.
Ninashukuru sana ndugu yangu. Nimekuja hapa.
Mbona leo ukaamua kuanza na maombi?
Nimeanza na maombi kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu amelifanya.
Yeah.
Kama nilivyokupigia kwamba ghafla wakati nakupigia tuko hospitali,
Yes, nakumbuka.
mtoto alianza kuumwa ghafla. Nilikuwa sipo. Nilikuwa nimetoka kidogo.
Yes.
Nilikuwa nimeenda kwenye mizunguko ya hapa na pale kuangalia kama ninaweza kuwatafutia watoto chakula.
Kweli?
Kuna mtu alikuwa amenitia kibarua fulani. So nikasema pamoja na kwamba wewe ndugu yangu unanisapoti wakati fulani pesa za kula na vitu kama hivyo, lakini nikasema haitoshi, juu mahitaji siku zote ni makubwa.
Kweli. Yeah.
So nikasema acha na mimi nikuwe na pambana, tukisubiria haya mambo yaweze kwenda vizuri.
Yes.
So nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka, nikashangaa ninapigiwa. Kuna mahali huwa naacha watoto wangu, kuna mama ambaye ni jirani yangu huwa anabaki na watoto wangu.
So wakati nimeacha watoto pale, nilikuwa nimetoka, napigiwa simu ya ghafla, huku mtoto amezidiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amezidiwa yeye. Nikashangaa sana kivipi, kwa sababu okay, wakati natoka nilimwacha akiwa kawaida tu ana kajoto joto fulani. So nikasema acha nikimbie, wakati nimeitiwa kazi, acha nikimbie alafu nitarudi mapema.
Mhm. Yes.
So nikapigiwa hiyo simu kwamba mtoto amezidiwa.
Mhm.
Wakati niko njiani, taarifa nyingine ikaja, harakisha kwa sababu mtoto amekimbizwa hospitali kama tulivyokuambia amezidiwa, na sasa hivi mtoto anafanya kurusharusha tu miguu, mtoto
Mhm. Mtoto mgani sasa?
ame faint. Jordan ame faint kwa sababu joto liko juu na hawaelewi tatizo ni nini mpaka mtoto ame faint.
Huyo sasa Jordan. Mm.
Unajua mtoto akisha faint kumaanisha hata mtu uliyemwachia yeye mwenyewe atapaniki, atachanganyikiwa kwa sababu haelewi ni nini na imekuwa ni ghafla.
Kabisa kabisa.
So hapo ikawa hivyo baba.
Mhm.
Kapigiwa simu tu, mtoto njoo mahali fulani, hospitali fulani, mtoto utamkuta hapo.
Mhm.
Tuko naye hapo. Kufika hapo, cha kushangaza nimekuta kundi la watu kubwa sana hapo
Kwa hospitali sasa.
hospitali hapo. Tena nashukuru Mungu, Mungu alimtia nguvu huyo mama, akamtia ujasiri tu, kwa sababu unajua ni mtoto wa mtu.
Kweli.
Ni mtoto wa mtu alafu umeachiwa, alafu ghafla imekuwa hivyo. Kumaanisha hata yeye mwenyewe mawazo yangekuja tu kwamba huyu baba akija akipata mtoto wake yuko hivi itakuwaje? Lakini Mungu akamtia ujasiri, akakimbiza mtoto pamoja na majirani wengine hapo. Kufika hivi nakuta mtoto hali mbaya kabisa. Hali mbaya, mtoto amefaint. Jaribu kuita mtoto hivi, mtoto hawezi hata kukuangalia, mtoto amefumba macho tu hivi.
Okay.
Baba, nilichanganyikiwa. Changanyikiwa sana. Nikasema hii ni nini? Kwa sababu ninaona ni kama vile unajua kuna wakati unaweza ukafika mahali mpaka ukasema Mungu, hata kama ni majaribu, lakini hapana, yamezidi.
Yes.
Nimefika pale nimepanic, nimechanganyikiwa, sielewi ninafanya nini. Madaktari wananituliza tu, nimepanic, nimechanganyikiwa sana. Ndio hivyo, Mungu saidia, wakamshughulikia shughulikia pale, wakafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Nikaona mtoto ameamka. Sasa kutokea hapo ndio tukaendelea sasa na process za matibabu, lakini ilikuwa ni hali ngumu sana kwangu.
Kweli.
Ndio maana unasikia kabisa kwamba leo nafikiri nimekuja kitofauti, kwa sababu ndani ya moyo wangu ninasikia shukurani, kwa sababu ninaassume kama lingetokea jambo baya ingekuwa ni tatizo kubwa sana.
Yes. Yes. Kweli. Kweli kweli kweli.
Lakini kwa uwezo wa Mungu
Mungu ni mkubwa siku zote. Yes.
So hata hapa anaendelea na dozi, japokuwa hata kajoto umeona hata yule pale mwenyewe pia ana kajoto fulani, ni kwa sababu ya mapacha.
Mhm. Mhm.
Unajua watoto mapacha wana kawaida, mmoja akiumwa na mwingine lazima aumwe.
Ah. Ah.
So ukiona huyu ameumwa, ni lazima tu utafute dawa pia ya yule, kwa sababu wataumwa ugonjwa wa unaofanana.
We.
So ukienda kumpima huyu lazima upime na huyo, kwa sababu ni lazima tu. Umeona?
We.
So baba, ilikuwa hivyo, lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu imani yangu inanituma kabisa kwamba kuna watu wamesimama nyuma yangu.
Mhm. Eh.
Hata kama macho ya kibinadamu hivi siwaoni, lakini ninaamini kuna watu wamesimama nyuma yangu, kundi la watu kubwa linaloniombea.
Mhm. Eh. Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kushtukiza. Nafikiri nilikupigia simu, wewe mwenyewe ulijua kabisa pale nimepanic, kwa sababu nishindwa hata kuongea na wewe.
Hata
Kwambia tu baba, baba niko hospitali, unaniuliza wapi? Nakwambia yani wewe njoo.
Yeah.
Yani sitaki kujua unajua hospitali ama haujui hospitali, nikakwambia wewe njoo.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana.
Mhm. Mhm.
Nashukuru Mungu amenitetea.
Yes.
Japo wanaendelea na dozi, lakini tunawaona at least wamechangamka.
Wamechangamka kabisa.
Japo sasa unaona venye huyu anaendelea kupata nafuu, yule pale sasa ndo anaendelea na yeye sasa kupokea ugonjwa wa huyu. Ndio maana unaona huyu ana joto zaidi sasa hivi.
Sasa ana joto kuliko huyo.
Ana joto huyu sasa hivi at least. Umeona huyu umemshika tayari ako na so mapacha wanakuwa hivyo. Lakini yote katika yote ninamshukuru Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Mungu ni mkuu siku zote ndugu yangu.
Ya.
Na hata pale hospitalini nilikwambia wacha kupanic.
Naam. Naam.
Mungu ni mkubwa.
Ndio.
Na Mungu anajua kila kitu.
Amen.
Nafikiri nimefurahia sana kukuona hapa.
Ndio. Ndio.
Na kama hiyo ndio habari mzuri umetuletea, sidhani kama kuna habari mbaya leo.
Ndio.
Kuna habari yote mbaya leo?
Leo hakuna habari mbaya isipokuwa tu ni kwamba wakati tupo hospitali nafikiri unajua tokea haya maneno yameanza,
Aha. Yeah.
tuseme kwamba niseme Mungu ametupatia watu kutujua mtaani watu, yani hata ukitembea unakuta tu watu wanakuita Ayubu, Ayubu, Ayubu.
Okay.
Mara mwingine amekupiga picha hata wewe bila kujua. Ukishamwambia kwa nini unanipiga picha, na anakuambia anakujua, uko poa.
Yeah.
So ninafikiria wakati niko hospitali, wakati tunaendelea kushughulika na mtoto, kuna mtu alinipigia picha nikiwa na mtoto hospitali. So nikahisi ni kama vile ametuma picha kwa mama yao. Kutokea pale nikashangaa ananipigia simu kuniongelesha vibaya, wewe unaonekana watoto umewaachilia, watoto wanaumwa, hata huwezi kunipigia simu na nini. Nikajaribu kufikiria ni nani huyu aliyemwambia, wakati mimi mwenyewe nimefika ni ghafla na imekuwaje. Lakini nikakumbuka ni kwa sababu tunajulikana. Alafu pia lile tukio la mtoto lilipotokea, watu wengi walishtuka kwa sababu yule mama alipokuwa anatoka na mtoto, wengine walikuwa wanafikiria maybe mtoto amekufa kwa sababu alikuwa amefaint, wanajaribu kumuuliza hii na hii. Sasa ile wanaenda pia kumsaidia. Umeona hicho kitu. So nikafikiria kwa sababu kuna watu wananifahamu na wanafahamu pia mama ya huyu. So akatumiwa picha, amenipigia simu kuniongelesha vibaya na nini na nini, mpaka ameenda ameshtaki polisi. Ameshtaki polisi. Nikakuta napigiwa simu polisi kwamba bwana, hapa ni kituo cha polisi, tunaongea, mke wako yuko hapa, unahitajika. Mimi nikamwambia siwezi kuja kwa sasa hivi, labda mnipatie time, nikipata time nitakuja, kwa sababu sasa hivi nashughulikia mtoto. Hata aliponipigia simu mimi nikamwambia mimi sitakuelezea kitu chochote kwa sababu sitaki story yako. Kama watoto wako mikononi mwangu, mimi chochote ninafaa kushughulika kwa sababu mimi ndio baba sasa hivi na wako mikononi mwangu.
Yes.
So hiyo taarifa ya watoto yawezekana ungeipata, lakini unanipigia ukinishautia mbele ya hospitali, hatuwezi kusikilizana. So akaenda polisi.
Yes.
Akapea polisi, polisi akanipigia simu. Kunipigia simu ikabidi nimuelezee. Nikamuelezea huyo polisi, akaona kwamba mimi si mtu mbaya. So akaniambia kwamba tuweze kukutana polisi, mimi niende. Ndio nikakataa, nikasema hapana, ikiwezekana, kwa sababu nimekuelezea maneno venye yalikuwa, ni vizuri tuje hapa hapa kwenye ofisi, sio polisi. Polisi kufanya nini? Hakuna kesi yoyote, mimi sio mwizi. Umeshaelewa? So nikamwambia yule askari kwamba ninaomba sana, wewe si nimeshakuelezea story yote venye iko, ninaomba umwambie ikiwezekana tuje nani wapi, tuje ofisini kwa Director J, ndio tuweze, kama anataka kuona watoto wake na kama ana maneno ya kuniambia chochote aje hapa.
Ofisi. Okay.
So ndo hivyo.
Hiyo ni mzuri. Kwa hivyo sasa tunamuexpect yeye.
Anakuja.
Ulikuwa umemuongelesha?
Nilikuwa nimemuongelesha kwamba lazima tukutane hapa kupitia simu ya huyo askari.
Na asije akakuja na huyu mpumbavu mwingine tena wanze.
Huyo jamaa.
Utanisamea kwa kuita mpumbavu, lakini last time ulinisumbua sana bwana. Jamaa namwambia tulia asikii
Huyo jamaa itabidi tu umemwelewa.
kabisa.
Sababu Mungu amekupatia moyo mkubwa.
Mimi namuelewa, mimi namuunderstand kabisa.
Itabidi uwe mvumilivu. Itabidi uwe mvumilivu.
Yeah.
Anachanganya yule.
Kitu imefanya niseme hivyo ni kwa sababu akiona watoto anaweza react vibaya, aanze kuleta maneno zingine.
Naam. Sasa yeye akiliact vibaya na watoto wanaumwa, nafikiria kwamba kwangu mimi sijui, lakini nafikiria acha akuje. Acha akuje Mama Jarini, maana ndio tunamrespect.
Okay. Okay. No problem.
Yeah.
Ile kitu tutafanya basi tutamsubiri.
Ndio.
Ai. Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye.
Yeah, nafikiri ni yeye.
Nenda kwa mama.
Vipi? Sasa. Mambo.
Nenda kwa mama.